Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare.
Meli TV Updates.
Marine Services Company Limited. Oh, kampuni ya huduma za meli Tanzania.
Takribani wiki 3 hivi sasa zinagonga tangu kurejea kwa huduma ya usafiri kwa njia ya maji kati ya Bukoba Mwanza na Mwanza Bukoba kupitia meli ya New Victoria hapa kazi tu.
Tunatumia vyetu Watanzania leo.
Sasa nataka nisikilize, wamepanda meli hii mara mbili mara tatu, ni maoni yao juu ya meli hii. Unaitwa nani mama?
Naitwa Gertrude Kagashi.
Hebu niambie, unaifahamu MV Victoria na sasa inaitwa New Victoria hapa kazi tu. Niambie tofauti ya awali na sasa ni nini na maoni yako ni nini kama yapo unahitaji yafanyike?
Kwanza kabisa, Victoria ya zamani tunayoifahamu ni tofauti kabisa na Victoria ya sasa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili watu wa kanda ya Ziwa kwamba hasa mkoa wa Kagera na Mwanza kwamba tulikuwa tunateseka.
Usafiri wa uhakika, usafiri salama kwa Watanzania. Rais wetu Magufuli, asante sana baba, kazi yako ni njema.
Sasa hivi ametuonea huruma, meli imeanza kufanya kazi. Unaweza ukafanya kazi zako asubuhi Bukoba, jioni ukarudi Mwanza, kesho yake ukageuza. Kwa hiyo na hilo ni kujenga uchumi kwa njia moja ya moja. Kwa kweli huduma ni nzuri, zinatosheleza, isipokuwa nashauri Watanzania wenzangu na hasa wana Kagera, Mwanza na wote wanaopanda meli hii, tuwe wasafi, tuzingatie uadilifu ili meli yetu iweze kuendelea kuwa safi.
Kazi yako ni njema.
Kwa sasa hivi inaonekana kuwa nzuri zaidi kutokana na ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo ile hali ya kwamba imefanyiwa marekebisho tunaona, lakini kwa kweli muonekano wa sasa ni mzuri sana, ingawa sasa kuna mambo machache machache ambayo nimeona hata juzi tu nilivyosafiri, naona leo yamebadilishwa.
Kama yapi?
Televisheni zimewashwa, kuna picha zinaonesha tahadhari za ndani na nini na kimsingi tulishauri hivyo wiki juzi, wiki jana. Na sasa ninaona sasa kuna kitu kingine ambacho inabidi kama kule restaurant wakifanye, wajaribu kuweka wifi. Ni mambo of course ya kawaida, watu wanataka wayaone ni maisha ya kawaida wanapokuwa wanasafiri hapa juu ya maji na nini. Kwa hiyo wakipata hata wifi kwa ajili ya kuwezesha mitandao, sehemu za kuchajia ziongezwe, kwa sababu watu wanapokuwa kwa humu ndani.
Naam, hayo ni ndiyo maoni ya abiria hao. Lakini tukiwa mkoani Kagera katika bandari ya Bukoba, nakutana na wanafunzi ambao wao wanasema baada ya kusikia kwa muda mrefu kwenye vyombo vya habari kwamba nini serikali inafanya kuhusu huduma za usafiri kwa njia ya maji. Sasa ikawalazimu kupitia uongozi wa shule kufanya ziara ya kufika na kujionea walichokisikia kwa muda mrefu.
Kwa jina naitwa Lewis Tryphon. Na tumeweza kujifunza vitu vingi sana kuanzia mwanzoni mpaka sasa hapa tulipo. Tumeweza kujifunza vitu vingi sana ambapo tumeweza kuona kwa mfano kwenye chumba cha navigation, chumba ambacho vyombo vya chombo hiki kinaweza kuwa controlled, hii ship inaweza kuwa controlled, na tumeona kwamba kuna vitengo mbalimbali kwamba maybe inaweza ikawa controlled kwenda kushoto, kwenda kulia au kustop, kwamba inaweza inarudi nyuma, na sana sana inarudi nyuma ikiwa inaanza safari inakuwa inarudi nyuma pia. Lakini pia tulipokuja huku nje tumeweza kuona kwamba kuna CA ambazo ni life rafts, lakini pia tumeweza kuona kwamba hapa watu ambapo wanakaa kuna life jackets ambazo zinasaidia sasa in case kuna emergency ambapo meli inakuja kufall, sasa inaweza kusaidia watu wakivaa na wanaweza kusaidia kuokoa maisha ya watu. Lakini pia tumeweza kuona pia Victoria, MV Victoria, tumeweza kuona boats ambazo zinaweza kubeba watu 56 na zinasaidia pia kwenye emergency. Kwa hiyo tumeona kwamba our ship is now well protected from Different emergencies that can occur when you are, for example, at the center of the Lake Victoria. Lakini pia tumeweza kuona, I have wondered when I have seen this life rafts which carries about 55 persons. It seemed that ni kidogo, lakini pia kinaweza kubeba watu 25. Ni kidogo sana, lakini kinaweza kubeba watu 25 na unaweza ukasurvive wakiwa chini ya maji kwa siku nyingi. Tumeweza kujifunza vitu vingi sana na tunamshukuru pia Mheshimiwa Magufuli ambaye ameweza kutuletea meli hii na imetusaidia sisi kama wanafunzi kuweza kusoma vitu vingi sana, kuweza kupata motivation ya kuweza kupata gain different kinds of materials so as we can know where to go. Maybe naweza nikaamua nikasomea engineering in this about au navigation, naweza nikatumia kusomea hivyo. Kwa hiyo.
Tumeambiwa kwamba kuna kifaa kinaitwa compass ambacho kinamdirect mpaka kule anakoelekea, na sio kwamba anayeongoza meli mara tu anapoanza kuongoza meli anakuwa anajua ni nyuzi ngapi atatembea na ni urefu gani atatembea. Kwa hiyo ana set pale kwenye compass na ana uwezo wa kutembea mpaka pale. Lakini pia hata pakiwa na mvua au pakiwa na hatari yoyote huko mbeleni, anaweza kuona kupitia kifaa kinachoitwa, inakuwepo compass pale, inakuwa inamuonesha kila kitu ambacho kinaendelea mbele ya meli. Mimi pia nimependa sana kusomea, napenda sana kuwa nahodha na nitajitahidi sana katika masomo yangu ya physics, mathematics na geography. Asante sana.
Na meli hii imerejea na Watanzania wameamua kurejea katika usafiri wao waliouzoea. Hali ya safari kwa abiria na mizigo ikiongezeka kila kukicha. Kumbuka tu meli hii usafiri kati ya Mwanza na Bukoba, Bukoba na Mwanza, lakini kupitia bandari ya Kemondo. Na nikukumbushe tu mtazamaji, nauli ni shilingi 16,000 tu kwa daraja la uchumi, lakini shilingi 30,000 kwa daraja la biashara. Daraja hili lina vyumba vya kulala. Abiria wa daraja la kwanza ama first class hawatalipa shilingi 45,000 tu. Na ratiba ya safari zake ni kama ifuatavyo. Mwanza meli hii ipo siku za Jumapili, Jumanne na Alhamisi, wakati ambapo Bukoba meli hii inapatikana siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Muda wake wa safari ni saa 3:30 usiku na hupitia bandari ya Kemondo, lakini pia hufika asubuhi mapema kwa mujibu wa ratiba. Mimi ni Edmond Ruta Jama. Hii ni Meli TV. Meli TV.